Vile kimeingia chini, kama vile kiuno kimeingia juu. Kwa hiyo ni kama ameingiliwa na kitu, anasema ai, shika kwanza. Au yuko hivi kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Mwalimu, nani ambaye ni mchawi kwenye ukoo wa mume wa kwako? Kwa sababu naona ni kama mbibi. Wewe wakati unaoleka au wakati unaolewa ni kama ulikuwa na kibali, baada ya kibali kaanza kupungua kwa ndugu wa mwanamume. Lakini mimi naona kuna mshirikina yuko pale, sijui ni shangazi mume, sijui ni mama mume wa kwako, ni nani ambaye anafanya vitu ambavyo sivyo kwenye ile familia?
Ninamsikia sikia shangazi yake, ila si mama yake.
Yes. Sio, naona shaka ni kama mbibi. Mungu ananiambia yupo. Sasa unajua sometimes unapokuwa unaponya hizi familia, hizi prophecy, wakati mwingine unahitajika kuwa makini sana. Kwa kuna kitu kinaendelea. Na ni kama ana pete fulani hivi kwenye, ana pete alafu ana bangili kwenye mkono wake. Alafu ile bangili ni kama inakuwa inampa kengele ya tukio fulani kwa ajili ya maisha. Kwa sababu nachokiona, naona sehemu anapopikia chakula ni kama kuna nyumba ya majani. Alafu pembeni ni kama kuna mparachichi. Alafu ni kama kuna uwanja. Alafu ni kama amefuga kuku pale. Alafu ni kama kuna paka. Alafu ni kama wale paka na watumia kwa uchawi. Yuko kijiji gani?
Anaishi Dar es Salaam.
Anaishi Dar es Salaam. Uchawi wake mkubwa anakufanyia vitu vingi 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 ni kijiji. Kuna kijiji nakiona. Kwa sababu kijiji ni kama vile unapanda mlima, alafu ni kama kuna utambalale, alafu ni kama kuna mteremko, alafu ni kama unaingia sehemu ambazo sio wanalima sio wanalima kuna udongo mzuri. Hivyo ni maeneo fulani ambayo nayaona ambako anakufanyia hivi vitu. Havifanyii Dar es Salaam. Vinafanyikia kule. Wewe na yeye mkoje?
Hatuko jirani kabisa.
Uelewano wenu ukoje?
Yaani hatuelewani kabisa.
Piga Yesu makofi.